Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa niungane na kila mmoja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha wanadamu kuwa na akili na uwezo wa kufikiri katika tafakuri kuu ya ubunifu wa kuwatumikia Watanzania katika hafla hii muhimu ya kutangaza matokeo ya Samia Infrastructure Bond, hati fungani ya kwanza kabisa ya miundombinu nchini, tukio ambalo limeambatana na kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Nimefahamishwa kuwa wengi wetu tuliopo hapa ni wawekezaji katika Samia Infrastructure Bond. Niwapongeze sana na kwa hakika mmefanya maamuzi muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, na itoshe kusema asanteni kwa kuwekeza kwenye soko, kuwekeza kwenye kesho iliyo bora zaidi. Hongereni na asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tumekusanyika hapa kwa mujibu wa taratibu za Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kutangaza matokeo ya hati fungani ya Samia Infrastructure Bond ya kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 323 ukilinganisha na lengo la kukusanya bilioni 150. Ni kielelezo kingine cha kuwa ushirikiano na taasisi za umma na binafsi, yani public private partnership, ndio njia pekee itakayotuwezesha kupiga hatua za haraka katika kusukuma maendeleo ya watu wetu. Tunawashukuru wawekezaji, takriban wawekezaji 7,218 walioamua kuwekeza kwenye maendeleo ya barabara za mijini na vijijini. Ushiriki wenu umedhihirisha dhamira na uzalendo wa hali ya juu katika kuchochea ustawi wa taifa letu. Nimefarijika sana kufahamu zaidi ya shilingi bilioni 204.1 zilizonunuliwa na wawekezaji binafsi, yaani mwekezaji mmoja mmoja. Hii ni ishara njema kwa taifa letu. Hii ni ishara njema kwamba Watanzania wana imani na leo na kesho ya nchi yetu iko mikononi mwetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yenu inafanya kila inaloweza kuhakikisha kuwa Watanzania wanainuka kiuchumi. Moja ya njia ya kufanikisha hilo ni kuboresha miundombinu ya aina zote na hasa ile yenye athari chanya kwa sekta mbalimbali. Pamoja na juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu, tumekuwa tukisikia kilio cha makandarasi wetu wazawa, hasa kuhusu changamoto za ukwasi zinazotokea wakati wa kufanya kandarasi za serikali. Kilio hicho cha makandarasi ilikuwa ni msingi mkuu wa kuja na wazo la Samia Infrastructure Bond, na nafurahia kuona kuwa yale maono tuliyokuwa nayo yanakwenda kufikiwa kupitia mafanikio ya hati fungani hii. Rai yangu kwa makandarasi wenye miradi ya TARURA sasa kuchangamkia fursa hii ya uwekezaji kupitia Samia Infrastructure Bond. Ni mategemeo yangu na kamati ya bunge iko hapa inanisikia. Sasa kupitia bondi hii miradi yetu kule vijijini na mijini haitakwama kamwe.
Mheshimiwa rasmi, nimetaja maneno mawili ya dini mbili kwa makusudi. Leo hii ni siku muhimu na ni siku ya kipekee kwa benki yetu ya CRDB ili kuongeza ukwasi kwa wakandarasi na hasa wazawa wanaojenga barabara na miundombinu yote nchini. Kibali cha mamlaka ya masoko ya mitaji CMSA kilituruhusu kuuza hati fungani ya Samia Infrastructure Bond kuanzia Novemba 29 mwaka 2024 hadi tarehe 17 Januari 2025 kwa lengo la kukusanya shilingi bilioni 150. Leo hii nasimama mbele yenu nikiwa mwingi wa furaha Kwani hadi kufungwa kwa zoezi la mauzo Januari 17, 2025 tumefanikiwa kuvuka lengo na kukusanya shilingi bilioni 323.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.